Fattakhidhuhu, na nyinyi mfanyeni adui. Yani wewe hakikisha unamfanyia uadui kila siku shetani, na njia nyepesi kuwa mukhlisan lillah, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Yani na wenyewe wanakuambia al-ikhlasu sirrul falahi, al-ikhlasu, yani kuwa na ikhlasi mtu ndio siri ya mafanikio. Kuwa na ikhlasi, yani wewe fanya kwa ajili ya Mungu tu, utafanikiwa katika mambo mengi sana. Sometimes jisahau hata wewe, fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Na ndipo walipofanikiwa waliotangulia. Siku moja alisikika Bibi Rabiatul Adawiya usiku anaswali, anamwambia Mwenyezi Mungu, we Mungu we, ikiwa mimi nasimama usiku naswali kwa kuogopa moto wa Jahannam, nini huko? Ikiwa ndo shetani ana mipango
Angalia hiyo mashine yake ya pili, ya pili
Zima. Bibi Rabiatul Adawiya alisikika siku moja akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, ikiwa mimi nimesimama usiku na swali kwa sababu nataka pepo, usintie peponi, au nimesimama usiku na swali kwa kuogopa moto, niingize motoni. Mimi na swali na kutaka wewe, sitaki pepo, siogopi moto, na kutaka wewe. Wenzetu hamjaelewa jumla hiyo. Wale hawakuwa na haja ya pepo kabisa, wala hawakuwa na haja nini, wala hawakuogopa moto, walimtaka Mwenyezi Mungu. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Hawataki chochote, wanataka fadhili za Mwenyezi Mungu basi na radhi zake. Sasa atajua mwenyewe akishawaridhia awaweke wapi, kama peponi au motoni. Wao walitaka fadhili, radhi za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaita sahaba zake wachangie jaishul usri, wakati ulikuwa mgumu sana, mgumu, na hapo hapo ikaja amri ya jihadi, lazima watu wachangie. Jamani, Uislamu unatakiwa kuchangiwa, Uislamu unatakiwa kuchangiwa, na kila mmoja achangie kwa kiasi chake. Bahati mbaya sisi Waislamu wa sasa upande huu hatujaelewa, tunajua tu kwamba Uislamu unachangiwa na matajiri. Mbona leo tabu hiyo unaiwasha Rashidi hapo, izime kabisa, bado haijazimwa hiyo. Mnaniumiza. Gonga. Kwa nini? Toa waya basi.
Unang'ang'ana si yako
Haipigi.
tayari haipigi huko haipigi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaitia watu wachangie jeshi, jaishul usri. Sawa sawa, wanaosoma sira wanaijua habari hiyo. Nikawa nimesikia kwamba Uislamu jamani unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa na uchangiaji wa Uislamu atoe kila mtu. Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq. Ndio Uislamu. Mwenye uwezo atoe kwa kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba hana uwezo atoe kwa hicho kidogo alichompa Mungu. Hakuna kutochangia eti kwa sababu mimi maskini alipo. Juzi nilisema katika kongamano lile la kukaribisha mwezi wa Ramadhani, Kwamba muda mfupi inshallah Dar es Salaam katika kila kata itakuwa na msikiti wake wa kata. Watu wengine walishtuka, Walidi unaahidi hayo itawezekana? Kwa nini yasiwezekane na nyie mpo? Nyie nyote mpo, kila mmoja katika nyie akitoa 500 500, mwenye kutoa 100 100, tutakuwa na kila kitu hapa mjini, kila kitu. Wallahi nakwambia misikiti kama hii ni midogo kabisa kwa umma tuliokuwa nao sisi. Hebu tizameni sisi wachache tuliokuwa humu msikiti cha ujaza, wangapi wako nje? Ni mpango mzuri, tuna uaminifu. Tukifanya hayo, alhamdulillah tufanye mambo makubwa. Tukielewa haya kwamba Uislamu unatakiwa uchangiwe na kila mtu, mwenye fedha achangie, maskini afanye. Ndio hivyo. Usikubali kwamba we haumo katika wachangiaji, we upo katika wachangiwa tu. Usikubali. Mtume Muhammad alivyoitisha watu walitoa vyao, walitoa vya kutoa, pamoja na umaskini na hali ngumu waliokuwa nayo. Rudi katika sira utaona hayo. Kulikuwa ukame, hakuna mtende wala mzabibu uliotoka, watu hawakupata mazao mwaka ule, wala ng'ombe na mbuzi na ngamia hawakutoa maziwa. Lakini Mtume alivyoitisha, basi mtu alijikung'uta alichokuwa nacho. Sayyidina Abubakar akatoa kubwa. Yeye akaenda nyumbani akaja na full document za maisha yake yote, akampa Mtume Muhammad. Baada ya kuwa walitangulia, Sayyidina Umar alitoa nusu, yeye akasema huyu hawezi kunishinda mimi. Sawa. Sayyidina Uthman alitoa robo, Umar akatoa nusu, yeye akamaliza vyote, akawa mweupe ana chochote. Ngumu hiyo. Hivi mimi naweza kuambia lete vitu vyote ukaleta dokumenti zako zote? Inawezekana? Umeona? Watu wakapiga kelele, wakasema huu mpango huyu Abubakari huyu wenyewe mmesahau mkwe wake Mtume huyu, mkwe wake huyu,
Aisha.
huyu mwanawe si Aisha kaolewa na Mtume. Sasa hiyo mbinu tu kati ya upande huu ili achukulie huku. Maneno si maneno, maneno. Akajibu Mwenyezi Mungu kwamba wama lahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, illa ibtighaa, napataka hapo. Wama indahu min ni'matin wama li ahadin indahu, Allah jazakallah, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Alafu leo anatokea mtu anamtukana Abubakar, we bwana muogope Mungu, we bwana we. Aya hii inamhusu huyu bwana peke yake. Wama li ahadin inda Abi Bakar, manake wama li ahadin indahu, hakuna yoyote mbele ya Abubakari anayetegemea neema itakayolipwa eti kwa sababu mkewe mtoto wake kaolewa na Muhammad. La, huyu kafanya hivyo ibtighaa wajhi rabbihi ala, kumtaka Mungu, sio kutaka pepo.
Nyie huko mswalieni Mtume.
Tumeelewana vizuri? Wenzetu walifanikiwa hivyo. Allahu akbar. Na sisi tujitahidi eh? Haya,